Lakini maana umefunikwa hawatakuona. Usiku wa leo tunakutoa mahali wamekufunika. Hivi unajua wachawi wanafanyanga nini? Wanafunganga macho msione. Sawa. Alafu wanamua mtu wa kwako, alafu mnamzika, alafu hao wanakuja wanamtoa, wanaanza kumtumikisha, maana ameuliwa kiuchawi. Ni nini anawafanyaga kwa macho mpaka mnaona huyu amekufa, lakini in the real sense hajakufa, anaishi. Ndio baadaye unashangaa kuna mtumishi mmoja Tanzania huwa anafufuanga hao na kuwarudishia watu, mtu wenu ndio huyu. Kuna mmoja tulimkamataga Dar es Salaam na apostle mmoja anaitwa Januari, tukampelekea wazazi wake. Wazazi wake mtu mwenyewe hayuko hapa, hata mnaweza kuwa mko na kivuli chake hapa, alishachukuliwa, alienda kitambo, na hivyo ndio na wakaificha. So unatembea lakini wewe ni kakitu, ni kama mgomba tu, ndio mnaje. Unashindwa, mbona watu siku hizi wananikataa? Maandiko yanasema makaburi yakafunuka. Hizi ni vitendo vilivyofanyika Yesu akiwa msalabani. Sasa uko na roho wa Mungu, ninatamka kuanzia leo, chochote kilichofunikwa kinafunuliwa. Pesa yako ifunuke, uanze kuiona. Watu wakikuangalia hivyo wakupende tu,
Amen.
wakuulize unapenda kazi gani? Sasa hivi nikikupea pesa unaweza fanya biashara gani? Kuna watu wa kukusaidia lakini hawezi kusaidia, hawakuoni kama kitu. Wanatoka hapa hapa wanasaidia mtoto wa jirani, na upo hapo, na wanaweza wakakusaidia, wanaweza wakarecommend mahali ukapata pesa nyingi sana. Makaburi yakafunuka. Yakafanya nini? Number 5. Tuko number 5, ziko mpaka 7. Na niko na dakika 27 nimalize ibada. Bado 2. Tuko number 5. Ni nini kilifanyika? Waliokuwa wamekufa wakatoka na kuona ukitoka. Hii namba 4 na namba 5 zimeshikana vizuri sana. Miili ya watu waliokufa, yaani wanasema wanamuua Yesu, kumbe Yesu anaenda kutoa watu makaburini. Tunapokumbuka kifo cha Yesu leo, leo kuna mtu anatoka. Kuna mahali ulizikiwa kibali chako kinatoka. Kuna mtu atakuwa fresh, anatoka hapa akiwa mtu tofauti.
Amen.
Unajua maandiko anasema Yesu alipofika kwa kina Lazaro akasema hivi, na ilikuwa siku ya 4, na leo tuko tarehe 4 na tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa 4, tarehe 4 na mwezi wa 4. Yesu akafika siku ya 4 akampata Steve amelala, na yule na analala staili moja na mwenzake, na wote wanatoka sehemu moja. Akina mnashikwa na video huko nyuma. Yaani mtu wa kwanza kushikwa pale ni yule analala zaidi, na uko karibu na kamera, yaani kamera tena ndio imekushikia hapo.